Nianze. Thanks so much. Lawrence Rono. Watu wananiita kijana wa rais, na leo napenda kusema hivi, tuliona yale maneno yaliendelea huko Migori na tumeona propaganda mingi na rumors mingi that president alilingwa na kiatu, na si tunasema hivi, unaona kuna huyu muungwana alikuwa ameattend hiyo tour ya president, na tumeona hapo penye hiyo kiatu ilitokea ni watu walikuwa wengi hapo mbele, na tuliona vijana na watu walikuwa wanachukua picha kwa masimu zao. So kuna kijana hapo hakuwa na simu, akaamua atumie kiatu yake. Hiyo kiatu yake si akaamua atumie kama picha. Mwingine hapo nyuma akakasirika, amemzuia, si akagonganisha hiyo kiatu ikamfikia kwa rais. Sasa hiyo ni kurusha kiatu ama ni kiatu ilipata rais kwa njia ilikuwa inaenda? So si tunasema hivi, rais hakulingwa na kiatu, na hata kama uliona headlines ya news ilikuwa inasema President Ruto hit by a flying shoe in Migori. Hakusema he was thrown a shoe. So hii rumors mingi ati president amelingwa na kiatu Migori, ati oh, hii protest sijui inalinga watu wao. Na mimi nataka niwaambie leo hivi, Luos are our greatest brothers. Me am a Kalenjin. Wajaluo ni ndugu zetu wakubwa sana. Wao hawezi tulinga kwa kiatu, na wao wakiamua kukulinga hawakulingi na kiatu, wanakulinga na mawe. So hiyo ni kiatu tu ilijipata, ilikuwa ina fly tu, bahati mbaya rais alikuwa hapo jameni. Na sisi tunasema hivi, kama ikiwezekana hata serikali itafutie huyu jamaa simu, kwa sababu tuliona vizuri picha ilitokea akirecord president na kiatu ambayo ilikuwa Crocs. So sisi tunasema hivi, Wajaluo ni ndugu zetu wakubwa sana, na wao hatuwezi kukoseana heshima, kwa sababu hata si tuliona hii 25th Gen Z walikuwa wametutolea hii nyama kwa mdomo. Kina nani walitusaidia? Si ni hawa ndugu zetu Wajaluo walitusaidia. Sasa hii bado tuko kwa serikali kwa sababu wao. Sasa wao Wajaluo hatuwezi kosana na wao, wao ni ndugu zetu. Si tuliwasaidia 2007 wakapata prime minister, mbona tukosane na wao? So mimi nasema hivi, Wajaluo ni ndugu zetu na wao hawawezi tukosea heshima na hatuwezi wakosea heshima. Wao ndio walitusaidia. Kuna wakora walikuwa wanataka kutunyang'anya hii serikali na mlango ya nyuma. Kina nani walitusaidia? Si ni wao Wajaluo? So sisi tunasema hivi, tumeona watu wameanza, serikali iko imara, na saa hizi wakati wa siasa, ikifika wakati wa siasa hii watu watatoroka. Hii William Ruto amekuwa kwa hii siasa kwa muda mrefu, anaielewa hii maneno, na nataka, I want to be very clear, hakuna serikali yeyote dunia mzima imeipendwa na wananchi. Tukianza na serikali ya Kenyatta, si watu walimchukia, si alienda kule Nyanza akarushiwa mayai. Tukakuja serikali ya Moi 1992, si alitaka kupinduliwa kwa serikali, si walianza kulobby. Saa hizi tutajengewa barabara kutoka hapa Limuru ukienda Naivasha, Nakuru, Eldoret, ikuwe dual. Watu wetu wamekuwa wakiteseka. And that's why tumesema tuko na rais ambaye anaserve watu wote. Hawapakui hii ni kabila hii, hii ni kabila, kwa sababu tumekuwa tukiomba loans for all these years na imekuwa ikifaidi watu wa side moja. Hii barabara zimejengwa hapa mingi mingi, na kuna makabila nne wanatumia barabara inatoshana na 6 meters. So rais akikuja aseme hii makabila zingine this time pia nao wapate barabara, watu wengine wanakasirika. Mbona mkasirike? Si mmekuwa mkiomba loan mkijijengea barabara hapa, na si wote Wakenya wote wanalipa hiyo loan? How comes now president amesema hata watu wa North Eastern wajengewe barabara, mnakasirika? Waseme hii ya Nakuru ikuwe dual, watu wameteseka for long time, mnakasirika. President anajenga stadium, mnaanza kusema ati ni ya Moi. Sasa tunasema hata mupige kelele, sisi sahii tuko kazi, hatujaanza siasa. Tukianza siasa si mtakimbia? Siasa yetu hatujaanza, na sisi tunasema hivi, saa hii ni wakati wa kuchapa kazi. Na rais tumeona ni kila mtu, unajua hata wakati ule unakujanga na machungwa mbili na uko na watoto wanne, unakuja unapea watoto wawili kila siku machungwa full full, unaacha wawili wanalala njaa. Ile siku utakuja na hiyo machungwa mbili, unapea wawili, unaambia wagawie hao wenzako, wataona ni kama wamenyanyaswa. So hivi ndio president amefanya, amesema this time kila mtoto apate kidogo kidogo kidogo. Kuna wengine wamekuwa wakikula mkate full, wakisema, president akasema this time watu wapate kidogo kidogo. Ndio maana tumeona watu wengine wamekasirika.
That is why tunasema president, endelee hivyo, serve all Kenyans. You are not a Kalenjin, you are president for all Kenyans. Na naona watu wengine wanakasirika, wanasema maendeleo haijaletwa kwa Rift Valley. Naambia watu wangu wa Rift Valley, hata ukikatia bibi akishakuja kwa nyumba una haraka naye. Ule mwenye hata unaweza mpeleka out ni ule mpango wa kando, kwa sababu unajua huyu mwenye ushaleta kwa nyumba una haraka naye, lakini ule mpango wa kando ndio bado unafukuzana, hata unaweza pata umespend shilingi 10,000. So hivyo ndio president anafanya, anang'ang'ana kule North Eastern, lakini watu wangu wa Kalenjin, maendeleo itafika nyumbani, ng'ombe itafika nyumbani, tukamue. For now, president, fanyia Wakenya wote kazi, na sisi tumefurahi sana kwa sababu tukienda Woria wamefurahi na hii president, wamekuwa wakipakuliwa. Na mimi nasema hivi, this 2027 is when we realize that hata hii watu wa Mlima hawananga numbers. Those are not real numbers, jameni. I want to tell Kenyans, these numbers are not real. Hii ni numbers tu imewafavor kwa sababu ya system. Kwa sababu I always ask why mtu kama Masai na Woria akona bibi wanne, akona watoto 16, ikienda wakati wa census hana numbers. Mtu hapa anakulanga mogoka kutoka asubuhi mpaka jioni, unapata wao ndio wako wengi. Hao, these numbers are not real, and that's why 2027 you realize that hata watu hawana numbers. 2027 tuta realize hata Woria ni wengi kuliko hii watu, na tunamalizia tukisema hivi, 2027 itafika. Hii ya 2026 hii ni yote ya 2027 itafika, mtihani utaletwa, kila mtu afanye mtihani wake. Ule atapita mtihani si aendelee jameni, ule ataanguka jameni si aende alime. Na hii mtihani tunasema mwenye anaseti hii mtihani ni Farouk Kibet, mwenye atamark ni Oscar Sudi, na tunasema mwenye atafeli mtihani aende alime, mwenye atapita aendelee. Thank you so much.
Haya.